Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa NCIC imeorodhesha kaunti 21 nchini kuwa kwenye hatari ya uwezekano wa kuzuka ghasia wakati wa uchaguzi endapo hakutatafutwa suluhisho. Kaunti za Nairobi, Nakuru, Kisumu, Kericho, Uasin Gishu na Mombasa zilitajwa kuwa kwenye hatari na hali hiyo zaidi. Haya yamezinduliwa kwenye mkutano unaoendelea hapa Nairobi, ambapo wito wa haja ya kudumisha amani umetolewa na wadau wanaohudhuria mkutano huo. Mwandishi wetu Gatete Njoroge yupo katika eneo hilo. Gatete, kama unanisikia, tupashe ni yapi ambayo yamejadiliwa katika mkutano huo wa kongamano la NCIC?
Naam, Swale, tunakuja moja kwa moja kutoka katika eneo la Westlands katika mkahawa wa Sankara ambapo mapema leo Tume ya Uwiano na Maridhiano NCIC imezindua ripoti ambayo imeweza tu kuorodhesha baadhi ya maeneo ambapo kunaweza kuwa na hatari ya kutokea vita baada ya uchaguzi mkuu, na kuna kaunti 31 ambazo zimeorodheshwa, lakini kuna kaunti 6 ambazo ziko katika hatari zaidi, na vile tu ambavyo umeweza kutaja, hiyo ni kaunti ya Nairobi, kaunti ya Nakuru, kaunti ya Kericho, kaunti ya Kisumu, kaunti ya Uasin Gishu, ambazo ndizo kaunti ambazo zimeonekana kuwa iwapo hakutapatikana na njia mwafaka ya kuweza kuwaleta Wakenya pamoja na kuweza tu kuona vile ambavyo amani inaweza kudumu wakati na hata baada ya uchaguzi mkuu, basi huenda kukakuwa na matatizo. Lakini katika kikao hiki pia tulikuwa na wawakilishi kutoka idara za usalama ambao wamesema kwa licha ya kuwepo na hatari hizo ni kwamba mikakati imewekwa na serikali na zile idara za usalama kuhakikisha kuwa maeneo hayo hayataweza kukabiliwa na hali hii ya hatari ya kutokea kwa vita baada ya uchaguzi mkuu. Lakini Swale, niko najiunga na mmoja wa makamishna wa tume hii ya NCIC, Bwana Danvas Makori, ambaye ni mmoja wa wale ambao waliandaa ripoti hii. Labda tueleze tu ni muda upi mliotumia kutengeneza ripoti hii, ni yapi ambayo mmeweza kujua ya kwamba huenda yakapelekea kuwa na machafuko baada ya uchaguzi, na ni nini mnafanya kama tume kuhakikisha kwamba taifa haijipati katika njia hii panda?
Asante sana Gatete. Ripoti hii tulianza kuitayarisha Januari, mwezi wa Januari mpaka April, mwezi wa 4, na tukatumia scientific approach kwa kutayarisha ripoti hii. Tukakuwa mixed approach, tukafanya key informant interviews, tukafanya field FDGs, tukafanya questionnaires, sampling about over 1900 people. Mwezi wa kwanza na wa pili, alafu tukachukua miezi 2 ku compile, kufanya analysis na pia vile umesema hapa, kuengage na idara mbalimbali za serikali kwa sababu wao ndio key consumers wa hii ripoti, kama National Police Service, Ministry of Interior, wakawa na hii ripoti. Eneo kuu ni kwa sababu vile umesema, first of all nchi iko salama. Ukiangalia ni nchi county 47 ni 6 ziko high risk kabisa kabisa, na hiyo kwa sababu tulitoka kwa sisi kama tume, kazi yetu ni ku make sure nchi iko na amani na utangamano katika hii period ya election. Kwa hivyo katika multi agency ambayo sisi tunakaa, tukasema lazima tufanye kazi yetu kwanza, ndio tu advise. Kazi yetu ya mandate kwanza yetu ni ku advise serikali, vitengo vyote za usalama, tuseme fanya 1 2 3. Na ukiadvise lazima ukuwe na scientific data. Mbona unaambia wafanye hii? Kwa sababu hii for example ina affect police deployment. Tunaambia mtoe hapa mpeleke wapi? Hapa. Kwa maana vile tunaona hapa kuna kuwa uwezekano wa ghasia katika elections. Na hata si agencies zingine, IPOA amekuwa hapa, umesikia IPOA wameongea, kutakuwa na polisi, NGEC, EACC, ORPP, wote, kwa sababu wote wanajisha kwa hii mikakati tumeweka. Na kama tumeweka mikakati kwa sababu tuliona hapo awali kutakuwa na shida kaunti fulani. Kwa hivyo kuna vitu mikakati tumeweka. Ya kwanza kuna kitu inaitwa Uwiano Platform. Uwiano Platform ni sisi na National Security Steering Committee tuna co-chair. Kuna UN hapo, kuna EACC, kuna DCI na vitengo zote za serikali na pia CSOs na NGOs.
Hizi counties tumetaja already kumekuwa na mikakati kadhaa mingi sana kama Kericho, Kisumu, Uasin Gishu for 2 years tumekuwa huko kwa ground, tukiona wananchi, community dialogue, ku make sure kwamba kusikuwe na ghasia yoyote. Tumeongea na wanasiasa hizo area hotspots. Tunashirikiana sana sana na vitengo kama ORPP na pia National Police Service. Tumefanya training na hao na DCI, special training na pia ORPP ku make sure ofisa wako deployed, wana monitor na tuna joint report. Ya pili tuna joint command center tuna establish hii tukiongea where tunaangalia nchi yote, inaitwa MMU, Media Monitoring Center, ambayo tunaangalia social media, especially vitandao hapo, hizo mitandao ndio kuna chochi zaidi katika nchi. So tume make sure kwamba huko pia tunaangalia, tuna monitor, tumeongea na Facebook, Twitter, ambapo kuna kikundi ama mtu ambaye anachocha, hiyo inazimwa, inakuwa pull down to make sure at least kuna amani. Na ambapo pia zaidi na hapo kuna sisi kama tume tumekuwa na very many engagements, community dialogue tunazisema katika hizi county, ambao tukishirikiana na ngao na polisi, tunaita elders, vijana, ku make sure kwamba especially pali kuna convergence, inaitwa fault line, ama ni Kenya Kwanza na stronghold zao na Azimio pale zinakutana, kama Kericho na Kisumu, tume make sure tumeongea nao na watazingatia hali ya amani. Yes.
Asante sana Swale. Huyo ni mmoja wa makamishna wa tume hii ya uwiano na maridhiano ambaye anatueleza tu mikakati ambayo wanaweka licha ya hatari ambayo imetangazwa na ile ambayo wameenda kule mashinani na kuweza kutambua kwamba maeneo haya ndiyo ambayo yanaweza kuwa na tatizo. Swale, haimaanishi ya kwamba wameachia pale, bali wameweka mikakati, wanafanya mazungumzo na wazee, vijana, wanasiasa kuhakikisha kwamba hali hii haitoweza kuonekana wakati ambapo taifa litakuwa linafanya uchaguzi na hata baada ya uchaguzi mkuu. Swale.
Gatete Njoroge kutoka makao makuu ya NCIC.